Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiendelea na darasa zetu, tumo katika video ya 8 kuhusiana na mada tuliyoiita gharama za mabadiliko ya kijamii. Katika video yetu ya 6 na ya 7 tulikuwa tunazungumzia kitu kiitwacho maslaha, na tumeshabainikiwa tayari kwa wale wanaofuatilia kwamba maslaha, kuna maslaha mu'tabara na maslaha ghairi mu'tabara. Sasa kama mtakumbuka vizuri, kwenye video yetu ya kwanza na ya pili tuliashiria kitu kinachoitwa selective amnesia. Tukichukua selective amnesia tukayaunganisha na maslaha, huja hata yule anayetarajiwa kuwa ni mpatanishi au hakimu baina ya pande mbili zinazokinzana akakumbwa na kitu kinachoitwa selective amnesia. Na mara zote selective amnesia inashawishika kwa mtu kutokana na maslaha. Maslaha yanaweza yasiwe ya pesa, kapewa rushwa labda. Maslaha yanaweza yasiwe ya kipato cha aina yoyote au zawadi ya aina yoyote, lakini yakatokeza mambo fulani yanayompelekea huyu anayetarajiwa kuwa ndio mpatanishi, anayetarajiwa kuwa ndio hakimu, mambo fulani yakatokeza akamili upande mmoja baina ya pande mbili zinazokinzana kwa jambo analolijua yeye, au pengine asitanabahike, lakini ameshawishika na baadhi ya vitu. Mfano, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema katika kitabu chake baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, amesema lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryama dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Tafsiri yake, lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam wa Isa ibn Maryama, wamelaaniwa waliokufuru miongoni mwa Bani Israil, wamelaaniwa kupitia ndimi za mitume wawili, ulimi wa Dauda na ulimi wa Isa. Kwa nini wakalaaniwa? Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, wamelaaniwa kwa kuwa walikuwa wanamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala na wanavunja mipaka aliyoiweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mipaka ipi? Kanu la yatanahawna an munkarin faaluhu, walikuwa hawakatazani mabaya yanayopitikana ndani ya jamii. Labisa ma kanu yafalun, ni baya gani kubwa kuliko hili katika yale ambayo waliokuwa wakiyafanya? Ndio Allah akasema labisa ma kanu yafaluna. Amini usiamini, ewe Muhammad, ewe muumini, walichokuwa wakikifanya ni dhambi. Hii ndiyo hali, na aya hii imetafsiriwa na hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katika zama zake alitokeza bibi mmoja miongoni mwa familia za waheshimiwa hapo Madina. Na huyu bibi na utukufu wake, ikatokeza kadar, akashikwa ameiba, na kuiba kwake kumefikia kima cha kukatwa mkono. Watu wakaanza kujiuliza, itakuwaje mtu kama huyu akatwe mkono? Taharuki ndani ya jamii. Ameshagundulika, hakufichikana. Wakakaa kikao kwamba aombwe Mtume sallallahu alaihi wasallam ili asije akahukumu mkono wa huyu bibi kukatwa. Wakaona nani tumtume? Wakatafuta kipenzi wa Mtume, yeye ndiye aende aongee na Mtume kuhusiana na kukatwa mkono wa bibi huyo. Kipenzi huyo aitwa Usama bin Zaid. Usama bin Zaid akaitwa na wanajamii waheshimiwa wa zama hizo wa kijiji hicho, wakamweleza Usama, kuna moja mbili tatu, huyu bibi kweli ndio imeshabainika liiba na hukumu yake ni kukatwa mkono. Lililokweko, kaongee na kipenzi chako Muhammad ili mkono wake usalimike usikatwe. Usama mguu mosi mguu pili kafika kwa Mtume, akaanza kumweleza kuhusiana na kadhia hiyo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallama qam fakhtataba, alinyanyuka akahamaki, akamweleza Usama bin Zaid, ya Usama, atashfa'u fi haddin min hududillah, hivi Usama unakuja kuomba isitekelezwe haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, mipaka aliyoiweka kwamba mwizi akatwe mkono. Hivi wewe Usama umechukua ujasiri huu kuja kuomba moja ya hukumu za Allah katika alizoziharamisha na akaomba zifanyiwe kazi, wewe unaomba ili mtu huyu asamehewe? Faqama fakhtataba, akanyanyuka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa ni kwa siri, Usama kamfata Rasulu, kaja juu, kanyanyuka, wamekuja watu, akaanza kuwahutubia, akasema innama ahlaka alladhina qablakum, tambueni kwamba wameangamia wale waliokutangulieni hapa duniani. Kwa nini wameangamia? Kanu idha saraka minhum sharif tarakuhu, walikuwa wao akiiba anayetoka katika ukoo unaoheshimiwa wanamuacha. Wa idha saraka minhum dhaif aqamu alayhi alhad, na akitokeza mnyonge ndiye aliyeiba wanamchukulia hukumu ya kumkata mkono. Hili kwangu halitofanyika. Akasema lau anna sarakat Fatimatu bint Muhammad lakatautu yadaha, ningeukata mkono wake. Nini hali hii? Jamii yoyote inayokuwa na swala la kuathirika Na kuto kutenda haki baina ya makundi mawili yanayokinzana, ihakikishe kwamba laana muda wowote inaweza ikawateremkia, labda waombe msamaha, na msamaha wenyewe uwe ni taubatan nasuha, wameazimia kuto kurejea tena. Mara zote selective amnesia hushawishika mtu ikampata akawa amemili upande, hata upande ambao kwamba hauna haki, kisa labda pengine huyo mtu husika ni miongoni mwa waheshimiwa, labda pengine mtu husika ni wa hapo wa zamani, labda pengine mtu husika yeye hivi yeye hivi, labda uhalisia. Yeyote asiyetaka kusimamia haki kabla ya kufa kwake, dunia na waliomzunguka huyashuhudia mambo. Labda kama mtu huyu atadiriki kuomba msamaha, taubatin nasuha, kabla hajafa, vinginevyo ataishi na laana, na laana hiyo itamkuta akiwa anahudhuriwa na mauti na watu wakashuhudiwa. Laana ni nini? Laana ni kutokwa na rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na inaweza ikadhihiri kwa njia ambazo kwamba watu hawazijui. Jamii kukosa maendeleo, pamoja na kwamba watu waenda mbio kwa ajili ya maendeleo. Laana, hakuna rahma, hakuna neema. Tumo katika kuonya na lengo ni kuwafaidisha wenye kutaka kufaidi. Tambua na ukumbuke, hatujatumwa, lengo letu tunaelimisha. Fuatilia video ya 18. Lengo letu ni kukuweka sawa wewe ambaye kwamba hukuchaguliwa leo kuwa ni mpatanishi baina ya watu, upate kuelewa ni kadri gani mtu anaweza akawa ni mpatanishi au akahukumu baina ya watu. Tambua, usije ukafikiria kwamba huwezi ukawa ni hakimu siku yoyote miongoni mwa siku. Yawezekana kweli usiwe hakimu wa kijamii, lakini una watu, una wana umewazaa, una watu waliokuzaa, una jamaa unaoishi nao ndani ya nyumba. Linaweza likatokeza lolote, ukajikuta wewe ndiye imewajibika kwako kusimamia swala hilo, au uwe ni hakimu uwahukumu kutaka kumbainishia yupi aliyekuwa akakosea, au uwe ni mpatanishi unataka kuwapatanisha. Katika kupatanisha, katika kuhukumu, hakikisha lisije likakukumba ukaiacha haki kwa kutaka kuwafurahisha watu. Wasalamu alaikum wa rahmatullah. Shukran.